Kawa kama dawa, naitwa Msaga Sumu Kabali yao mfalme Uswahilini, mwanaume mashine au shemeji unanitega. Tupo hapa mwanzo mwisho, mwanzo muhimu. Naweza kusema tu kumbe, unaona watu wengi wanaweza kauliza kwa nini nimekuja Chanika. Kama unavyojua hata Tabata hata Sinza watu wakatananua mara ya kwanza kulikuwa ni pori tu, lakini mwisho wa siku kwa mji. Kwa hiyo mimi nilijua tu kumbe kutembea tembea kwa macho yangu, sikutaka siji wapi, sikutaka wapi. Nikaona mimi kwa nini kwa nifaa ni Chanika. Japo kulikuwa ni ngumu sana mtu kuchanika, kwa sababu kipindi hicho Chanika kama unavyojua mtu kuzungumzia Chanika unazungumzia kama unaenda mkoani. Lakini sasa hivi uongo, alhamdulillah, Chanika imekuwa babu kubwa, Chanika sasa hivi imekuwa mji. Na uweze amini cha kuambia tu wasiojua Chanika. Chanika sasa hivi ndio kuna mastaa wengi wanakaa Chanika. Ukiacha mimi Msaga Sumu. Nazungumzia kwa dadangu Snura, kuna wachezaji mpira kina Ajibu, kuna kina Mzee Yusufu. Isitoshe hata serikali yetu naizungumzia Babu Nyange kuwa majeshi mstaafu yuko huku, nazungumzia makamu wa rais tunamzungumzia sasa hivi Filipo Mpango. Yaani Chanika imekuwa Chanika ni inaweza kusema ni Chanika watu wakubwa. Kwa hiyo wale wanadharau Chanika, labda niwaambie tu Chanika sababu kwa mji, uko mji mkubwa kuliko huku mnakusema nyinyi siji wapi wapi Masaki, hamna chochote. Kwa hiyo niko Chanika nimetulia. Hiyo ndio sababu kubwa na sababu kuu ya kuhamia Chanika. Watu wengi wanajua Msaga Sumu, wanajua nimpatie kwenye muziki. Msaga Sumu mimi wakati sijaanza kazi ya muziki nilikuwa nafanya biashara ya mitumba. Enzi hizo vigodoro. Biashara ya mitumba nazungumzia mimi, ilikuwa nguo, ukitoa nguo nzuri, nasema nguo hii nzuri, nguo hii kali. Mimi kama mimi najua mambo vijiweni maskani. Nikawa nasema nguo hii sumu sana. Kwa hiyo nikisema sumu, iwe kofia, iwe jinzi, iwe sijui taki, iwe na kipindi nguo ilikuwa na fungu moja, nazijua nguo zote. Viatu nini, sando. Kwa hiyo ndio ile nikawa pata jina la Sumu. Watu wakaniita tu Msaga Sumu, mara mwingine Sumu. Kwa hiyo kama unavyojua ukiwa kijiweni, ukitoa jina hili mwisho wake ndio hivyo, huwezi kukataa jina. Lakini ndio lilipotokea mitumbani, ndio limeanza kutokea jina la Msaga Sumu. Kwa hiyo limekuja nalo mitumbani mpaka kwenye fani ya muziki. Huu muziki wakati mimi naanza, kwanza tuwajue mimi ndio mwanzilishi wa muziki. Muziki wakati unaanza ulikuwa unaitwa Raza. Raza enzi hizo za kigodoro. Ukisikia haya rafiki wa kweli mama unamjua, yani mwenzenu nama jiji la Dar es Salaam. Enzi hizo kigodoro kuna ubora wake. Ukiambia kigodoro kinakesha, kinakesha kweli. Kipindi hiko taarabu iko juu kuliko kitu chochote. Ilikuja Bongo Flava, ikaja nilipokuja mimi nikawafanyisha. Kwanza jua kabisa zamani ilikuwa wanaume waingize kwenye taarabu. Mimi ndio nilifanyisha wanaume wengi waingie kwenye taarabu. Kwa sababu ilikuwa zamani masela huwezi kuchezesha taarabu, ilikuwa ni ngumu mno. Ila mimi maneno yangu yale ya kupiga taarabu na chomekea chomekea, nishagombana sana na watu. Ukiangalia kina Mzee Yusufu, kina Isha Mashauzi, akina Omar Tego enzi hizo, nimegombana nao sana masebene yao. Wao walikuwa wanapiga, mimi naruku naimba vitu vyangu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kushawishi mtu aingie kwenye taarabu. Naweza kusema mimi nimefurahi, watu wengi mziki ulikuwa unaitwa Raza mpaka leo hii unaitwa mziki wa Singeli. Singeli inakuja vipi? Mimi nilikuwa mziki unaitwa Raza. Baada ya kuja wengine hawa, nazungumzia wakina Sholo Mwamba, wakina nani, wakaongeza pinch. Yani ile taarabu ile inapigwa ina loop, inaongezwa pinch kidogo. Inaongezwa pinch kidogo inakuwa mziki unaenda kasi. Kwa unapoenda kasi ndio watu wakapata Singeli. Wengine Singeli ni jina la mtu ambaye anacheza kisingeli, mtu anacheza kama yule mziki kazaliwa nao, mziki wa Kitanzania, mziki wa Kiswahili. Kwa hiyo ndio hivyo kaja magawanyiko kumbe Singeli. Lakini zamani wakati mimi naanza muziki ulikuwa unaitwa Raza. Hata wenyewe wakikwambia nakwambia wale mashabiki zangu, bwana Msaga Sumu anapiga wapi? Leo anapiga Magomeni. Mtoto kasikize Raza. Ilikuwa ni hivyo. Wapi Tandale? Mtoto kasikize Raza. Kwa hivyo ndio chimbuko lilipotokea mpaka leo hii unaitwa Singeli. Vijana wengi wamekuja na bado wanaendeleza gurudumu kama kawaida. Mwanzo wakati naanza muziki ilikuwa ni ngumu kidogo kunielewa, kwa sababu muziki ilikuwa naimba, ilikuwa siimbi kwa matarajio ya kutoka au kupata hela. Nilikuwa kama najifurahisha, kwa sababu ilikuwa nawapaisha kina mama. Taarabu inapigwa, wewe mama fulani. Yule mama alikuwa anajisikia faraja kusikia kitu kama kile anapaishwa. Kama unavyojua Uswahilini. Uswahilini utakuta mtu mwingine aongee na jirani yake, ananiita Msaga Sumu. Msaga Sumu nifurahishie. Unajua sisi Waswahili labda watu wasiokijua, unaweza kuwa mtu hauna hela, lakini kusifiwa tu jina lako, basi mama shule anapata faraja. Ndio ilikuwa vitu kama hivyo. Kwa mimi nilikuwa nisiimbe huu muziki kama kupata hela. Lakini mwisho wa siku nikaona muziki kumbe inawezekana. Namshukuru Mungu, niliimba sana, nikagombana sana na watu kama nilivyokuambia hapo awali, lakini za kusema uongo zambi ni bila kumshukuru Thabiti Abduli, mkono mwanamume pamoja na Isha Mashauzi. Ndo alinichukua Thabiti Abduli akaniweka chini, Akaniambia nakutaka uje sehemu fulani Mwananyamala Mwijuma. Siku hiyo nakumbuka kulikuwa na Toti Bendi, Dija Kopa. Nakumbuka kulikuwa na hawa wapenzi wa Costa Malitego Mawatego. Kipindi hicho mimi nyimbo zangu zinavuma kwa Malitego. Niliimba Rafiki wa Kweli Mama Kambo, nikaimba na Kimanzi Chana. Hii moja ni taarabu ya Gubu la Mawifi, aliimba Mawatego. Nikawa nafikiria mimi nikienda kule si ndo kazi ile ile, naweza nikakimbizwa nikaenda jela mimi. Inakuwaje? Sabiti akanisia akaniambia sikiliza, mimi ndio nakuita. Kwa hiyo namshukuru Mungu alinipa ujasiri akaniita. Ndio mara yangu ya kwanza nakutana na naweza kusema na mastaa. Kipindi kile mimi nilikuwa sio star bado. Wale mastaa wa muziki wa taarabu, namzungumzia Malkia, anamzungumzia Isha Mashauzi. Vile Isha Mashauzi nikashatoka Jahazi, ameanzisha bendi yake. Ndio Sabiti kunipepele kunipigia sebene, akaambia unaweza kuimba. Kama unaweza kuimba nami ninachokuomba, badilika sasa hivi. Achana na hizi biti za taarabu, fanya hivi. Kweli na ushauri wake na ushukuru Mungu pamoja yeye na Amigo. Na Amigo alisisitiza sana piga Amigo kwa Jahazi, akaambia Msaga wewe kuimba unajua. Cha msingi achana na vibiti hizi, utagombana na watu bure. Kweli ikawa inatokea hivyo, ikawa inakuja kadri ninavyokwenda na kadri ninavyobadilika mpaka leo hii nashukuru Mungu ndio ikawa hivyo. Kwanza niwaambie tu kumbe washabiki labda wa muziki huu, muziki sasa hivi umefika mbali, uongo zambi, lazima tuwe wa kweli, kwa sababu muziki tulivyoanza, nilivyoanza mimi mpaka sasa hivi uko tofauti. Watu sasa hivi mpaka muziki Ulaya uko nausikia, na uzungumzia watu wamesafiri sana kwa sababu ya muziki huu. Cha msingi tu kumbe wasanii wa singeli wa muziki huu, napenda kuamba kitu kimoja kikubwa, ili muziki ufike mbali zaidi kuliko hapo ulipofika, ni hakuna kitu kikubwa kama umoja na ubunifu. Ndio kitu ambacho kitafanyisha muziki uende mbali. Bila kuwa na ubunifu, bila kuwa na umoja. Nazungumzia ubunifu upi? Leo hii nyimbo mtu akitoa X, basi hizo X zitakuwa 6,000 au X 800. Sasa huo sio ubunifu. Ubunifu mtu akitoa X, wewe nenda katoe sijui 0. Mtu akitoa 0, wewe sijui toa O. Hivyo, yani ni vitu tofauti tofauti. Lakini leo unaweza kusikia mtu danga anakuja kupiga danga karibu 50. Sasa huu uwezo kwa ubunifu. Kwa hiyo mimi naomba washabiki nani wasanii wenzangu, kikubwa muziki umeshafika mbali mpaka dakika hii. Naona watu vijana wanasafiri sana, wanaenda manje, wanarudi. Lakini ukitaka muziki uende mbali zaidi na udumu zaidi, hakuna kitu kikubwa kama umoja na ubunifu. Hivi ndio utafanyisha muziki wetu uende mbali na udumu zaidi kuliko hapa ulipo sasa hivi. Kwanza muziki sasa hivi wa singeli matusi yamekuwa mengi kuliko na mwanzo. Iko kitu kimoja ambaye kigumu sana jamii iweze kutuelewa. Unajua umuziki chimbuko lilotokea ni chimbuko la Uswahilini. Mimi nataka niongee kitu kimoja leo. Kuna watu baadhi yao Bongo Flava wanatukana sana kuliko muziki wa singeli, lakini hawaangaliwi. Wanaangaliwa sana watu wa singeli. Wanaangaliwa singeli kwa sababu gani? Ambaye watu ambaye wametoka muziki wao wanaona kama wamekuja kimaajabu ajabu, bila kusahau kwamba muziki huu ndio muziki wa Kitanzania, ndio muziki wa Kiswahili, ndio muziki wetu. Lakini watu wanasahau hilo. Kwa hiyo hii inakuwa kama ndo naweza kusema kama kisingizio ya kwa hata support yake inakuwa sio kubwa kama wanaofanya wenzetu. Kwa sababu nitapotukana mimi na atapotukana Bongo Flava tofauti. Mimi nikitoka nasikia au ndo zawe Waswahili hao, unajua? Kwanza angalia walikotoka hilo. Lakini wanasahau na hata Bongo Flava nao wametoka Uswahilini huko huko. Lakini wao hawaangaliwi sana kama sisi. Sasa mimi cha kuwasihi hawa wasanii wenzangu wanaoimba kama mimi au wanaofanya muziki wa singeli, ubunifu ni kitu mzuri. Ubunifu sio mpaka utukane. Maneno yapo mengi. Wapo wengi watunzi wazuri. Huwezi kutunga, mtafute mtu akutungie tungo mzuri ili tusijaribie, ili tusionekane wauni, kwa sababu sisi muziki huu tukitukana tunaonekana wauni, lakini wengine wanaonekana wako sawa kabisa. Sasa ili na sisi wasanii wa singeli nataka tujiongeze. Tunajua watunzi wapo, wengine sisi tunatunga vizuri, basi haina shida. Kwani kitu gani? Namwita mtu anakutungia maneno mazuri kuliko kuleta ubunifu wa matusi mengi, mara hizi XX na kwa karibu 50, inakuwa sio kweli. Hapo ndo tunaonekana kweli watu wa singeli wauni, watu wa singeli hawajielewi, watu wa singeli hawana maajabu kwa vitu kama hivi. Kitu kidogo sana kinatushusha. Kwa hiyo tukiwa waaminifu kwenye kutunga, kuwaita watu tusaidie singeli, mimi naamini hakuna mziki wowote hapa zaidi ya singeli. Ni mziki ambaye bwana, mziki serikali sasa huwezi kupiga mziki yote tamasha serikali, huwezi kufanya shughuli ya serikali bila kuita singeli. Mimi leo unaona hapa nilifanya interview, nimevaa t-shirt hii, maambukizi ya ukimwi duniani. Nimetoka kwenye burudani.
Siku ya maambukizi duniani ukimwi, nimevaa t-shirt nimekuja hapa. Serikali iko pale na mkuu wa mkoa alikuwepo. Kwa hiyo jinsi gani jinsi watu wa Singeli pia tunavyosaminika, lakini ukiwa na tungo mbaya, matusi matusi mengi, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi nawasihi sana wasanii wenzangu ili tufike mbali. Mimi binafsi yangu kuna kitu kwenye maisha yangu kama bifu, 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 bifu mzuri, bifu ile ya kutengeza kitu kizuri. Wewe kuwa na wivu na wewe kutengeza kizuri. Ila bifu ya ugomvi ugomvi ambaye pasipo na hela haiwezi kuwa bifu mzuri. Mimi binafsi yangu bifu sandemu inajenga, bifu sengine inabomoa. Inajenga vipi? Ukiona bifu ya wivu, kwa nini Msaga Sumu ana gari na wewe ukakaa chini kutafuta nyimbo kali ili upate gari, hiyo bifu hiyo mzuri. Lakini bifu Msaga Sumu anapata, wewe upate, bado umize kichwa ili upate, unaninunia, matokeo yake unakuja kuongea vitu vingine. Hiyo hizo kwa bifu. Vitu hivyo ndio mimi sivipendi. Mimi napenda wivu wa maendeleo. Wivu wa maendeleo mimi ndo napenda. Msaga Sumu ana gari, kwa nini mimi nisiwe na gari? Nifanyeje? Kutafuta ngoma mzuri, kutafuta tunzo kali, hiyo ndio inaweza ikajenga. Lakini bifu hii ya kusema tu Msaga Sumu anafanikiwa, mimi sifanikiwi, ukaonekana wewe unarogwa, kumbe una jipya, una nyimbo, huo uweze kwa wivu wa maendeleo. Hiko ndio kitu ambacho mimi sipendi katika maisha yangu. Na wapo watu kama hao, baadhi ya watu kama hivyo. Mtu anakuchukia tu bila sababu yoyote. Kisa tu wewe unapata, wewe unafanya show, mwingine ananuna. Baada ajiulize mwenzangu anapata show kwa sababu gani? Kwa hivyo vitu hivyo vipo. Sisemei kwa wote, lakini kuna baadhi vitu vipo na vipo kabisa vya bifu, vya kijinga kijinga. Mimi Msaga Sumu kama Msaga Sumu. Najua kuna baadhi watu hawajui mafanikio na sio vizuri kutaja mtu mafanikio yake aliyofanikiwa hasa kwenye maisha. Mimi binafsi yangu sipendi sana kuonekana nimepata kitu fulani. Labda cha kuongea tu, mimi katika maisha yangu nimepata mke mzuri na mke mzuri najivunia kwenye maisha ya muziki wangu. Nimepata kiwanja, nazungumzia Chanika. Sisemei nyumba, kuna kibanda. Nimefanikiwa kwenye muziki. Natembea vizuri na kula vizuri. Nazungumzia na usafiri wa kutembelea mimi. Yaani vitu vya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Labda niwaambie watu wasiojua kwenye muziki wa Singeli, nipende kusema ukweli, acha mafanikio haya, mafanikio tu ya kupanda ndege, mafanikio makubwa sana. Mafanikio rais wa nchi yako anakujua, mafanikio makubwa sana. Kwa sababu hivi vitu havitokei kwa ghafla tu, lazima upambane ndio uje vitokee. Mimi leo babu yangu afariki, ndege hajui hajapanda. Kwa nini sijivunie? Najivunia ndege. Mamangu mzazi yupo hajapanda ndege. Mimi nimpanda ndege. Rais ananijua nchi yangu. Kwa nini sijivunie? Kwa hiyo kuna mafanikio mengi, ndio maana nasema sana ndugu zangu, endeleeni kupambana, kutunga nyimbo mzuri, kufanya tungo mzuri, washabiki wazipokee, serikali pia ipokee, muzidi kupata matunzo. Yaani mimi uongo zambi naweza kusema hakuna faraja niliyoipata kwenye maisha yangu muziki wa Singeli. Ninachojivunia sasa hivi kunisamini marais wote watatu. Nazungumzia hayati marehemu John Pombe Magufuli, kaniita kwenye tamasha lake pale, nadhani wote mshahidi nyinyi. Alipigiwa simu pale na Polepole, kwa masikio yangu, kwa macho yangu na watazamaji, akaita Mkanga Sumu. Maskini ya Mungu alikuwa juu kuita vizuri ile Msaga Sumu, akasema Mkanga Sumu, namuona mwanaume mashine. Kwangu faraja, rais wa nchi kukuita, kuna wasanii wangapi kawaona, lakini aliniita, nilisikia faraja. Nimealikwa mimi na rais wangu awamu ya 4, namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete Msoga, sio chini ya mara tatu ananialika yeye kama yeye. Kila kifika mwaka, nimeenda miaka 3 kule, namfanyia burudani narudi. Na wasichokijua watu, hii nawaambia leo wakae wajue, ringtone yake kipindi kile mwanaume mashine anatoka, simu yake kita inaita mwanaume mashine, ringtone. Namzungumzia Jakaya, mlezi wa wana, hiyo faraja. Mama Samia ndio siongei sana, tuko naye karibu kama unavyojua. Kwa hiyo najivunia sana, najivunia sana kumbe muziki huu mimi ndio maana nauheshimu na ninakaa muda mrefu kutafuta tungo kali ili bado wazidi kunipokea, sio tungo za matusi. Uweze kupata tungo za matusi kwa na viongozi kama hawa, uweze kupata hivyo. Hizi wabunge ndio usiseme, wabunge ndio da, si niseme nini. Na mbunge wangu mmoja yuko hapo Maenge hapo anaitwa Salimu. Huyo ni hatari, ananikubali na mkubali. Namuita mzee wa madini, yuko Maenge hapo. Kwa hiyo najuana na watu tofauti mbalimbali. Kosa Singeli mimi ningewajua wapi hao? Hawa mawaziri ndio usiseme. Waziri wangu namzungumzia Majaliwa, Ndio kabisa. Tena cha kushangaza zaidi, Majaliwa anajua kabisa kama mimi ndo mwanzilishi wa Singeli. Hii kwangu faraja, faraja kubwa sana. Kwa hiyo na viongozi wengi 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 wananifahamu na mimi nawafahamu na respect kwa heshima wanaonipa kiukweli.